Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kwa kawaida wanyama hurahisisha maisha ya binadamu kwa kuwa walinzi, chakula na usafiri, lakini kuna baadhi ya wanyama na ndege walioweza kujiwekea heshima duniani, hasa kwenye sekta maalum za kijeshi, na wameweza kupata nafasi za juu jeshini. Sir Nils Olav. Nils Olav ni ndege aina ya penguin aliyepewa cheo mara yake ya kwanza mnamo mwaka 1972 na kuwekwa kwenye timu ya walinzi wa Mfalme Harald wa tano London wa Norway. Kwa sasa Sir Nils Olav ni brigedia, anapewa heshima zote za kijeshi ikiwemo kupigiwa saluti na kukagua jeshi. Trio ni mbwa aliyetumikia jeshi la Uingereza kuanzia mnamo mwaka 2001 mpaka 2015. Trio ana medali zisizopungua 63 ambazo alipewa baada ya kufanya kazi kubwa ya kutegua mabomu na kutambua mahali mabomu yalipofichwa. William of Orange. William ni njiwa aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la Uingereza mwenye namba MI14, ambapo mnamo mwaka 1944 alipewa medali ya 21 baada ya kupeleka ujumbe uliokuwa vifo vya zaidi ya wanajeshi 2000 kwenye vita vya Arnhem wakati wa vita vya pili vya dunia. Tafi wanne. Huyu ni mbuzi aliyetumikia jeshi la Uingereza tangu mnamo mwaka 1775 ambaye alichukuliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1774 na kuingizwa kwenye jeshi maalum la Uingereza alipokutwa analandaranda porini. Alipewa medali ya 14 ambayo ni maalum waliopewa na jeshi wa Uingereza wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Tunamalizia na Lin Wang. Ni tembo aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la China kuanzia mnamo mwaka 1942 ambapo alitumika kujenga majengo marefu ya jeshini, kusafirisha chakula wakati wa vita, na alitumika kama kivutio kwa ajili ya kukusanya fedha wakati wa njaa kipindi cha vita na kupewa medali 12 za kijeshi. Hawa ni wanyama watano wanaopewa heshima jeshini. Tumemwangazia penguin, mbwa pamoja na njiwa, bila kusahau mbuzi pamoja na tembo. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.